Yes, naitwa D The One kutoka M Studio. Leo nakuletea kinanda kidogo kizuri ambacho nilikuwa nikikitumia zamani, lakini baada ya kuja Kontakt sasa nimeweza kupata library yake. Hichi ni kinanda ambacho kilikuwa kikitumika na wengi sana hapa Zanzibar, kinaitwa Korg M1. M1 wengi nadhani mnaijua M1. Sasa hii M1 ina library yake ambayo hii library mimi nipo nayo. Kwa hiyo anayehitaji hii library ataniambia. Ni library moja matata sana, inaitwa M1. Yaani kama kilivyo kinanda Korg M1, basi na library yake inaitwa hivyo hivyo Korg M1. Twende ukaione. Kama kilivyo kinanda hicho, unakuta kwamba humu kina function mbalimbali hichi. Kina vinanda tofauti. Kwa hiyo kina vinanda tofauti tofauti hichi M1. Unaona huyu ni M1 huyu. Na wengi walikuwa wakitumia hichi kwa sababu mimi nilikuwa nikitumia sana kwa hizi padi zake. Padi zake kama kwa singeli, kama kwa gospel zinakuwa zipo vizuri, yani ukizisikia zimeona. Naona maana yake zipo vizuri. Sasa leo nakuletea M1 ambayo ni library ambayo ni hii hapa. Unaiona? Hii ni library inaitwa Korg M1 ambayo hii library ina vitu tofauti tofauti hiyo pembeni. Kwa hiyo hapa utaona hapa nitachukua hichi. Unaona? Naona kwa watu wa gospel wataenjoy sana hii plug kali, kali sana. Naona huyo ndio M1 yuko vizuri. Naona oya M1 sio, yani kwa gospel ndio amekamilika kabisa, inaitwa Korg M1. Kama ilivyo ile M1 ya plug ya kawaida, hii hapa ni library ya Kontakt. Ni M1 na ipo vizuri sana sana. Washikaji wangu wa gospel wale watu wa chachi nadhani zitawafaa hizi. Kwa hiyo ni hivyo, goodbye.